In Word of God.
Ujumbe wa leo
Today's message
au topic, usiogope.
is don't be afraid.
Tusiogope.
Don't be afraid.
Kama tunaongea kuogopa,
If you know how to be afraid,
tukiongea jambo usiogope,
if we say do not be afraid, it's something that is a word that has power.
ni jambo liko nguvu. Jambo la kusiogope
The word do not be afraid.
kuna maana mingi ndani ya ile jambo.
There is a lot of meaning in this word.
Ukikutana na shida yoyote,
If you meet some problems in your life, if they say do not be afraid,
wakikwambia sema usiogope, mtu akikwambia sema tupo pamoja na wewe, inamaanisha ya kwamba nakupatia ingine, nasema jipe moyo.
if somebody say we're with you, that means they're giving you hope.
Tusiogope. Ujumbe wetu leo kusema usiogope.
Do not be afraid. The whole message says do not be afraid.
Kwa jambo lolote ambalo uko nalo,
In everything that you're going through, if you say,
useme ya kwamba Yesu mwenyewe anasema ya kwamba
oh, Jesus himself says this, do not be afraid.
usiogope. Yo, haleluya.
Amen.
Usiogope, niko pamoja na wewe.
Do not be afraid because I'm with you.
Hatuongee mengi, hatutaenda kuongea imani,
We're not going to say much. We're not going to talk about Imani.
hatutaongea upendo,
We're not going to talk about love.
hatutaongea nguvu.
We're not going to talk about power.
Leo tutaongea jambo ambalo linasema usiogope.
Today we're going to talk about this word that says do not be afraid.
Yo, haleluya. Tutaongea neno kusema usiogope.
Do not be afraid.
Jambo la kuogopa,
To be afraid,
mahali popote uko na mahali unasimama, hata ukifika kwa giza
everywhere you stand, if you go through darkness,
au ukifika ndani ya ambapo unakuwa mahali ambapo unashindikana kwa accident, kwa mambo tofauti,
there sometimes you go places and you cannot go pass by.
ukisikia neno ambalo linasema usiogope,
When you hear people say, do not be afraid,
inamaanisha kuna zingine nguvu ziko ndani yako, zingine nguvu ziko na mwingine mtu mwenye hatuoni,
that means there is more power. There is some power that's in you. Some power, somebody who have a power.
uliojua wengine watu wote.
The one who cannot see, who is above everybody.
Njoo ule mwana kwambia kwamba usiogope.
That one will tell you, do not be afraid.
Haleluya.
Amen.
Hapa Elia ambapo tunaongea jambo la Elia tumesoma.
This word that we have read, Elijah was a prophet.
Elia alikuwa nabii. Watu wote wanamjua Elia.
Everybody knows Elijah.
Elia alikuwa nabii.
Elijah was a prophet.
Lakini Elia mimi nampenda.
But Elijah, me, I love him.
Kuna watu ambapo ndani ya Bible mimi ninapenda zaidi.
There's a lot of people in the Bible who I love so much.
Na wewe ni lazima wapende.
And you're going to love them too.
Elia ni mtu mwenyewe alikuwa na confidence.
Elijah was somebody who had confidence.
Elia alikuwa anajisikia,
He felt, he had a confidence.
anajiamini. Alikuwa anajiamini.
He knew himself.
Wakati Elia
In that time, when Elijah was a prophet, he was working for God.
alikuwa nabii wa Mungu, alikuwa anamtumikia Mungu. Lakini kwa hiyo nchi hawakuwa wanampenda.
But in that country, they didn't love him so much.
Mfalme Nabali.
The king
Na mfalme Nabali balikuwa wanamchukia.
Nabali, he hated him so much.
Lakini sababu alikuwa anajivunia,
But he knew
alikuwa anamjua Mungu ambaye anamtumikia.
that he had somebody who he worked for.
Siku moja ilipofika, mnajua kwa kazi ya Mungu tunafanya kazi ya Mungu, sisi ni watoto wa Mungu, sisi ni marafiki ya Mungu, sisi tunaongea na Mungu, sisi tunatembea pamoja na Mungu.
One day came, in the work of God, we do the work of God. We are children of God. We are friends of God. We talk to God. We walk with God.
Lakini kuna watu ambayo hatuamini.
But there are other people who don't respect us.
Kuna watu ambayo wanatudharau.
There are a lot of people who disrespect us.
Kuna watu ambapo hawaamini neno la Mungu.
There are a lot of people who don't believe in the word of God.
Kuna watu ambao wanaendelea kutunyanyasa.
There are a lot of people who keep disrespecting us.
Kuna watu ambao wanaendelea wanaongea ongea.
There are a lot of people who keep talking.
Lakini jambo moja
But one thing you should say to them, tell them to come and see.
mwambie mkuje muone. Kama wanakuambia sema wewe nation,
If they say all nation,
mkuje mwambie kuja uone.
tell them come and see.
Kama unakutana na watu ambao wanaongea mambo tofauti,
If you meet them and they're saying a lot of stuff,
usiingie kwa mambo marefu marefu.
don't go far.
Waambie njoo uone.
Tell them to come here.
Yo, haleluya. Siku moja amemwambia wana, walikuwa wanamwambia Yesu.
One time they were telling Jesus, Jesus was working.
Yesu alikuwa anafanya kazi, alikuwa anaponya watu.
He was healing people.
Mtu mmoja anasema, aseme ule mtu anafanya mambo mzuri.
One person said, he said, this person is doing good things.
Mwingine anasema ametokea wapi?
And the other person asked, where did he come from?
Amesema ametokea Nazareth.
He came from Nazareth.
Ule mtu anamwambia ya kwamba asema hakuna jambo zuri, hakuna mtu mzuri, hakuna kitu chochote kizuri kinaweza kutoka Nazareth.
And the other person said, there is nothing that can make him come from Nazareth.
Hakuna kitu chochote kizuri kinatoka Nazareth.
There is nothing good that can come from Nazareth.
Ule mtu anamwambia ya kwamba
And then he said, I'm not going to argue with you.
hakuwa na mambo ya ubishi. Akamwambia njoo uone.
And he said, come and see.
Njoo uone.
Come and see.
Kuja uone kwa All Nation.
Come and see our own nation.
Kuja uone watumishi wa All Nation.
Come see the worker of our nation.
Kuja uone waimbaji wa All Nation.
Come see the singers of all nations.
Kuja uone kazi ya Fargo jinsi Fargo inafanya.
Come see the work in Fargo.
Yo, haleluya. Baadaye Elia amesema ya kwamba
And later Elijah said,
ameitisha wale watu.
he called everybody.
Amesema mulete mkuje hapa nyinyi wote.
He said, come, come, come.
Mkuje. Wakati amewaitisha
When they all came together, they said,
amesema ya kwamba kama mnamjua Mungu wenu ambaye mnamtumikia,
he said, if you know the God you work for, and me, I have this God who I work for.
na mimi kuna Mungu ambaye namtumikia, mna Mungu wenu na mimi nina Mungu wangu, lakini hakuna mambo ya ubishi,
You have your God, and I have mine. But here, I'm not going to argue.
hakuna mambo marefu marefu.
I'm not going to go far.
Sasa tunataka kuona macho kwa macho, tunataka kuona miujiza ambayo itafanyika, tunataka kuona kazi ambayo itafanyika.
So today we're going to see. We're going to see face to face. We're going to see. We're going to see the work. We're going to see. We're going to see the miracle.
Yo, haleluya. Tunataka kuona yale mambo ambayo yanafanyika.
We're going to see what's going to happen here.
Baadaye ndio Elia ameitisha wale watu.
And later Elijah called everybody.
Elia ndio tunasema alikuwa na confidence.
Elijah, we say he had a confidence.
Elia hakuwa na woga.
He wasn't afraid because he knew the God he worked for.
Sababu alikuwa anamjua Mungu, alikuwa anamjua Mungu ambaye anamtumikia.
He knew the God he worked for.
Alikuwa anajua Mungu wetu.
He knew our God.
Alikuwa anajua mahali ambapo amemtoa.
He knew the place where God has taken him from.
Mama Betty anamjua Mungu ambaye anamtumikia.
Mama Betty. Mama Betty knows the God that she worked for.
Anajua kwenye Mungu ambaye amemtoa.
Mama Betty knows where God has brought her from.
Anaweza kuwa mshahidi
She's a witness.
ya mambo mahali Mungu ambaye amemtoa.
She's a witness of everything that she's been through.
Mama Gloria anaweza kujua mahali Mungu ambaye amemtoa.
And Mama Gloria. Mama Gloria knows where God have brought her from.
Anaweza kuwa mshahidi mwenyewe pale penye Mungu amemtoa.
She's a witness. She's a witness of everything has happened to her.
Akitaka kuongea mambo ya Mungu, kuna mahali ambapo anajua ambaye ametolewa.
When she starts talking about God, there is some stuff that God have done for her.
Yo, haleluya.
A lot of stuff.
Mimi kuna mahali ambapo Mungu amenitoa.
And for me too.
Nikiongea maongezi ya Mungu ambaye mahali amenitoa,
If I start talking about where God have gotten me from,
siwezi kumaliza miujiza ambayo Mungu amefanya kwangu.
I cannot finish.
Na wewe ndivyo hivyo.
And to you it's the same.
Ndio maana Elia amesema ya kwamba aseme Mungu wangu ambaye anamjua,
That's why Elijah said, I said, the God who I serve, the God who we serve, the God who we know, the God who we work with,
Mungu ambaye tunamtumikia, Mungu ambaye tunamjua, Mungu ambaye tunafanya kazi pamoja naye, Mungu ambaye amenipitisha kwa giza ambayo nilikuwa nayo.
the God who have brought me from darkness.
Kuna mahali ambapo nilikuwa naishi,
There was a place where I used to live.
kuna mahali ambapo ya tarasha nilikuwa naishi hapo,
There is a trash that I used to live in.
nilikuwa nazunguka huko kwa bucket ya tarasha,
There was a bucket of trash all around me.
nilikuwa nazunguka hapo, lakini siku moja Mungu amekuja amenitoa pale, amenibeba mahali, amenisafisha.
I was walking around in a trash. But one day, God came and brought me from there and took me somewhere and washed
Yo, haleluya, amenisafisha.
me.
Wakati amenisafisha, amesema ya kwamba mwanangu, nakupenda.
When he washes me, he said, my child, I love you.
Sasa nanijua ya kwamba ninapokumbuka mahali ambapo nitoa,
And now know, if I remember where God have brought me from,
nikifika na nikikumbuka na mahali ambapo nafika,
if I remember the place where I am today, I say this is a God of a miracle.
ninasema ni Mungu wa miujiza. Yo, haleluya. Baadaye Elia alikuwa anamjua Mungu face to face, kazi ambayo anafanya, miujiza ambayo anafanya.
And later Elijah, he knew God face to face, the work of God, the work of God that he has done.
Njoo amewaitisha, amesema mkuje hapa kwanza.
And he called a lot of people and they said, come and see.
Amewaambia ya kwamba kama unataka kufanya jambo zuri lolote,
And he said to them, if you want to do anything good, if you want to work for God,
kama unataka kufanya kwa kazi ya Mungu, usiharakishe, usifanye mambo ya rush.
don't rush.
Uende polepole, uongee na Mungu.
Go slow. Go slow and talk to God, because we know our God.
Sababu tunamjua Mungu wetu, tunajua kazi yetu, tunajua kazi Mungu ambaye anafanya.
We know the work of God. We know the work that God has done.
Yo, haleluya. Hakuna mambo ya kuharakisha harakisha.
You cannot rush.
Semeni amen.
Amen.
Baadaye Elia amewaambia kwamba mkuje.
And later, Elijah said, Njoo.
Wamekuja.
And they came.
Ameitisha ng'ombe mbili.
And he called two people.
Tuka ng'ombe mbili.
Oh, okay.
Ng'ombe mbili.
Two cows.
Baadaye amesema ya kwamba mwendelee kusoma Bible mtakutana.
And he said, and say, oh yeah, you will see.
Baadaye wakati ameitisha ng'ombe mbili, lakini jambo la kwanza alikuwa anamjua Mungu.
And later when they called two cows, and one thing, he knew God.
Mungu wake alikuwa anasikia.
He knew God was listening.
Mungu wake si kipofu.
He knew God will see what was happening.
Mungu wako si kipofu.
We know that our God is not blind.
Mungu wetu si kiziwi.
We know our God can hear everything.
Mungu wetu si mgonjwa.
We know our God is not sick.
Mungu wetu anafanya.
We know our God do.
Mungu wetu anatumika.
Our God is working.
Baadaye Elia amewaambia kwamba ni wewe ameambia ni mwanze kwanza kuchukua ng'ombe.
And later Elijah says, you guys can start.
Wakati amemwambia wamekata ng'ombe ya kwanza
When he says that, they cut the cow in pieces.
wameweka kwa sababu
They put it on altar.
yeye amesimama nafasi,
And then Elijah was standing there.
amewaangalia kile alikuwa anafanya,
And he watches everything that was happening.
amewaambia kwamba leo tutajua Mungu wako na Mungu wetu.
And he says, today we're going to see you, God, and my God.
Yo, haleluya. Leo tutamjua Mungu wa Nation, tutamjua Mungu wa Nation,
Amen. Today we will know you, God. And we are going to know the God of all nations.
tutamjua Mungu wa Fargo,
We're going to know the God of Fargo.
tutamjua Mungu wa North Dakota, tutajua Mungu wa ulimwengu wote mzima
We're going to know the God of North Dakota. We're going to know the God of the whole world in the work that he was doing.
kufuatana na kazi ambayo anafanya. Baadaye Elia amewaambia aseme ni muombe.
And then later Elijah said, stop praying.
Wameita Mungu wao, lakini inamaanisha kwamba ile Mungu wao
They call the God, which means the God that they served, who he was no God.
ilikuwa Mungu kabisa. Baadaye ameomba, amewaambia kwamba Mungu wenu mimi amekamata na usingizi,
And later they start praying. They say, oh, maybe God have been falling asleep.
amesafiri, ameenda Minneapolis, ameenda Chicago, ameenda mahali tofauti, lakini Mungu wangu mahali popote, nikienda nyumbani, nikienda kwa gari yangu, nikienda nyumbani kwangu, nikienda kwa kazi yangu, Mungu wangu tunakuwa pamoja.
Maybe he have traveled far. Maybe he went to Minneapolis. Maybe he went to Chicago. Maybe your God went somewhere. But my God, everywhere I go, if I go home, if I go in my car, if I go to my house, if I go to work, my God is with me.
Yo, haleluya. Mungu wangu tuko pamoja.
My God is with me.
Mahali popote tuko na Mungu wangu.
Everywhere I go.
Baadaye ule Mungu wao amekosekana.
And later, the God didn't show up.
Sababu Mungu kuna wale ambapo anaonekana.
Because there is a place where God is going to show up.
Baadaye Elia amesema ya kwamba, amesema nyinyi wote mnisogelee, mnikaribie.
And later Elijah said, "Come closer, come closer."
Wote ameweza sema mkuje mnikaribie.
They say, come closer.
Waimbaji mkuje mnikaribie.
The singers, come closer.
Watu ambao wakomba mnikaribie.
Everybody come closer.
Wa vijana mkuje mkaribie.
And the youth come closer.
Wazee wa kanisa mkuje mnikaribie.
And the elders come closer.
Wamama mkuje mnikaribie.
And all the mothers come.
Watu wote mkuje mnikaribie.
Everybody come.
Wakati wamemkaribia Elia, jambo la kwanza Elia amefanya,
When they got there, the first thing he did,
cha kwanza ambacho amefanya, inamaanisha ya kwamba madhabahu ilikuwa inavunjika.
that means the altar was broken.
Madhabahu ilikuwa inavunjika.
The altar was broken.
Ile mambo yote walikuwa wanafanya inamaanisha kwamba madhabahu ilikuwa inavunjika.
Everything that they did, the altar was broken.
Madhabahu ya Mungu ilikuwa imeharibika.
There was no altar of God.
Ilikuwa imevunjika.
It was broken.
Ilikuwa inaharibika.
It was broken.
Inamaanisha ya kwamba wanakwaya walikuwa wakishatawanyika.
That means the singers were falling apart.
Waombaji walishatawanyika wako pamoja.
The people with the prayers were falling apart.
Wa viongozi walishakata tamaa.
Everybody was so broken.
Kwa kazi ya Mungu mambo yote ilikuwa inasimama.
In the work of God, everything was standing.
Hakuna jambo ambalo lilikuwa linaendelea kwa kazi ya Mungu.
Nothing was going on.
Mungu aturumie.
Amen.
Baadaye Elia amesema ya kwamba kitu cha kwanza amesema yeye anataka kujenga madhabahu.
And later Elijah said, the first thing, he built the altar.
Amejenga madhabahu upya tena.
He built it as new.
Amejenga madhabahu upya tena.
He built it from the ground.
Wakati amejenga madhabahu upya,
And when he was done,
baadaye ndio amesema ya kwamba wakati amewaitisha wote, wakati wamefika wote, wakati wamemzunguka, sasa ndio amewaambia ya kwamba nataka kuonesha Mungu wangu leo.
and later he said, when he called everybody, when they all got there, when everybody was surrounding him, he called them and they say, I'm going to show you my God today.
Mungu wangu ndio nataka kuonesha leo.
The God who I serve, you're going to see him today.
Sababu Elia alikuwa na confidence.
Because Elijah had a confidence.
Alikuwa anamjua Mungu ambaye alikuwa anamtumikia.
Elijah knew the God who he worked for.
Anamjua Mungu wake.
He knew his God.
Anajua kazi ambayo anafanya.
He knew the work of God.
Anajua neno la Mungu.
He knew the word of God.
Ya kwamba imeandikwa ya kwamba Neno la Mungu linaandikwa.
Because it's been written, The word, it's been written.
Wakati Ibilisi alikuwa anamtembelea Yesu,
When the devil was visiting Jesus,
alikuwa anamwambia ya kwamba
he told him,
kama wewe ni mwana wa Mungu,
if you are son of God, if you love God, if you work for God,
kama wewe unampenda Mungu, kama unamtumikia Mungu, sasa sugeuze hiyo jiwe iwe mkate kutulie.
how about you turn this rock to turn into a bread so we can eat?
Sababu Yesu alikuwa anamaliza siku 40 kwa maombi.
Because Jesus was fasting for 40 days.
Alikuwa anakamata muda mrefu kwa maombi.
And he took a long time to pray.
Baadaye Ibilisi amekuja
And later, Satan,
kwa kupitia kwa njia Yesu yuko nayo.
it came to through the way.
Kuna watu shetani anakuja nao.
There is a time where you're going to meet people being sent from bad place.
Devil anakuja kwa wakati uko na njaa,
And the devil will come when you're hungry.
wakati uko na shida shetani anakuja, wakati uko na kazi shetani anakuja,
When you have problems in your life, the devil will come. When you have a work, the devil will come.
wakati uko na shida shetani anakuja,
When you are facing problem, the devil will come.
wakati unahitaji pesa shetani anakuja.
When you need money, the devil will come.
Anakuja kupitia njia tofauti.
The devil will come in so many ways.
Lakini Yesu amemwambia ya kwamba mwanadamu hawezi kuishi kwa mkate.
But Jesus said, the human being cannot just live with bread.
Hawezi kuishi kwa mkate.
He cannot live by bread only.
Anaishi kwa neno la Mungu.
You can live by the word of God.
Ataishi kwa neno la Mungu.
You live by the word of God.
Yo, haleluya, anaishi kwa neno la Mungu.
You live by the word of God.
Tusimame kwa neno.
We're going to stand by the word.
Kwa kazi ambayo tunasimame kwa neno.
Every time you stand with the word of God, every place you go, stand with the word of God.
Mahali popote ukifika ukutani usimame kwa neno. Baadaye uwe na confidence ya kazi ya Mungu.
And later you're going to have a confidence in the work of God.
Yo, haleluya.
Amen.
Baadaye Elia akasema ya kwamba, akawaambia, mimi nataka kumtumikia Mungu.
And later Elijah said, he told them, me, I'm going to work for God.
Kuna Mungu ambaye namjua.
There is a God who I work for.
Kuna Mungu ambaye namjua.
There is a God who I know.
Kuna Mungu ambaye anafanya kazi yote.
There is a God who have worked, and he built the altar.
Akajenga madhabahu. Akajenga madhabahu ya Mungu.
And he built the altar.
Akaifanya upya tena.
And he built the altar from the ground.
Akaifanya upya.
And he built it from the ground.
Ikawa mpya.
And it was new.
Wakati amemaliza kujenga madhabahu ya Mungu, ndio ameitisha kwamba sema ya kwamba akasema, Mungu wangu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Israeli, Mungu wangu leo, Mungu wa Neshoni, ijulikane ya kwamba leo, ijulikane kama wewe ni Mungu, ijulikane kama wewe ni Mungu, na wote wajue ya kwamba na mimi ni mtumishi wako.
When he finished, and he called everybody, and he said, my God, my God, the God of Abraham, the God of Isaac, the God of Israel, the God of Abednego, the God of all nations, let it be known that today, let it be known that you are God. Let it be known that you are God. Let everybody know that I'm your servant.
Wajue ya kwamba Pastor Paul ni mtumishi wako.
Let them know that Pastor Paul is your servant.
Wajue kama Mama Ene ni mtumishi wako.
No, let them know that Mama Annie is your servant.
Wajue kama mimi ni mtumishi wako.
Let them know that I work for you, God.
Wajue Mama Betty ni mtumishi wako.
Let them know that Mama Betty is your servant.
Wakati ameomba ile maombi, wakati amekuwa pamoja na Yesu,
When he started praying, when he was sitting with God, when the angels were all around him,
wakati malaika wamemkaribisha, Mama Betty amesema jambo zuri.
Mama Betty said something today.
Amesema kama uko kwa shida,
Mama Betty said, if you have a problem, if you're facing problems, when you get in trouble, you're going to panic.
unapofika kwa trouble, no panic. No panic.
Oh, please don't panic.
Usipanic. If you in trouble,
When you kama uko na shida, usisumbuke.
no panic. Mwambie Mungu wako,
Tell your God.
aseme Mungu wangu, uona nafasi ambapo niko, unanijua, unajua mahali ambapo nipo, unajua mahali ambapo umenitoa, unajua mahali ambapo umetoa mimi na mtoto yake.
Talk to God and say, my God, know where I am. You know me. You know where I am. You know where I came from. And you know where I came from, me and my kids.
Haleluya.
Amen.
Mimi amesema ya kwamba
And later they say, oh, Mimi said,
mimi wakati mtoto alikuwa analia naumwa,
when her child was sick and crying,
hiyo devil ameingia nyumbani,
that time the devil went to her home and will scare her, will scare her, will say, Nini, I have a power.
anamtisha, anamtisha, mwambia ya kwamba we na niko na nguvu. Mimi wakati mambo amefanyika,
And later on,
ameanza kuita kijana yake, ameanza kuita Ruben, Ruben come,
and he brought her child and asked Reuben, Reuben, come.
kuja uone.
Come and see.
Lakini ile ilikuwa tisho ya Ibilisi.
And that was the work of Satan.
Shetani alikuwa anamtisha,
The devil was trying to scare her.
lakini amesimama kwa neno.
But today she's standing.
Amesimama kwa neno.
She's standing in the word.
Tuna neno, tumepewa neno.
She's standing in the word of God.
Kuna neno ambayo tumepewa.
There is a word that we have given, and we're supposed to stand with it.
Kuna jambo tusimame kwa neno. Kuna jambo ambalo limesema ya kwamba tusimame kwa neno.
There is a word that said, stand with the word.
Shadraka na Meshaki wakati wamesema nataka kutupwa ndani ya ziwa la moto,
Shadrach and Meshach, when they were about to throw them in the fire, the lake of fire, they said,
wamesema ya kwamba sisi tunamjua Mungu ambaye tunamtumikia.
we know the God who we serve.
Wamekuwa na confidence,
They had a confidence.
wamejisikia wiko uhuru, wamesema tuko uhuru, hatutamtumikia miungu, hatutamtumikia miungu.
They know they were free. They say we're free. We're not going to work for your gods. We're not going to work for the gods.
Tunamjua Mungu ambaye tunamtumikia, tuna Mungu ambaye tunajua mahali ambapo tutoa.
We know the one God we serve. We know our God who have brought us from far.
Wamesema tuna Mungu wetu, tunamtumikia.
They say we know our God. We work for him.
Ndugu yangu uko hapa, ujue kwamba tuna Mungu wetu.
My friend who is here today, remember that we have a God.
Yo, haleluya. Kuna mahali ambapo tulikuwa
There is a place where we used to be.
siku moja, nilikuwa natoka hapa, nilikuwa naenda kusalimia familia kwangu,
And one day, I was coming from here. And I went to say hi to my family members.
out nyumbani back home Africa.
Or I went back home to say hi to families.
Kuwasalimia wakati nimefika huko,
When I got there,
tulikuwa na my brother.
it was me and my brother.
Hii brother yangu, hii mkuu wangu ndio ninafuatia.
Oh, this is the brother whom I'm talking about.
Tafadhali unasimama?
Can you please stand?
Muone huyu, this is my brother.
You see this one? This is my brother.
Sit. Kenye nataka kuongea,
What I'm about to say, we were in a car, me and him.
tulikuwa kwa gari mimi na yeye. Ni hizi basi kubwa zinatembea kwa state.
These big cars, like this bus,
Basi zenyewe zinaenda kwa ngine ma state.
the buses that goes to different states.
Zilikuwa zinatoka Kenya, Rwanda, Burundi.
Oh, the buses were coming from Kenya, Rwanda, Burundi, and there were a lot of people in that bus.
Kunaenda watu wengi kwa basi. Tuko kwa gari mimi na yeye.
Me and him were in the same bus,
Tunafika mahali
and we got somewhere.
gari inataka kufanya accident mara mbili.
The car almost had an accident 2 times.
Mara ya tatu imefanya accident.
The third time, the accident happened.
Tulikuwa pamoja, tulikuwa tunakaa pamoja naye.
I was sitting with him.
Gari imefanya accident mbaya.
The car was broken so bad.
Ni kama miaka 2 ambayo inapita.
This is like 2 years ago.
Kwa gari kuna watu ambao wamekufa,
There were people who died in the same car, and some people broke their bones.
wengine wameumizika. Lakini mbele ya kuingia kwa gari
But before we got in that car, we prayed.
tumeomba, tunasema Mungu wewe ndio dereva leo.
We say, God, you are our chauffeur.
Tunamjua Mungu.
We know.
Wakati gari kunaenda na anguki na anguka,
When the car was turning and turning, we were saying in the name of Jesus.
tunasema kwa jina la Yesu. Tumetoka kwa gari.
And we got out of that car.
Hakuna mtu mwenye amepitia kwa mlango.
There is nobody went through the door.
Tumepitia mahali ambapo kwa vioo vilikuwa vinavunjika.
We went through the windows, the broken windows.
Imagine kupitia kwa window ambazo zimebomoka.
Imagine going through the window,
Kwa madirisha ambayo yamebomoka.
going through the broken windows.
Vioo wakati vinavunjika
The glass when they were broken, the windows glass.
ya madirisha ndio kwenye tulikuwa tunapitia.
That's where we went. That's how we got outside.
Gari ndio kwenye gari mwenyewe ndio ilikuwa inatupitisha huko.
And the car was taking us from inside to out, throwing us out like that.
Lakini hakuna jambo lolote tumekuwa.
But nothing happened to us.
Hakuna mtu ameumizika.
We didn't break our bones.
Mimi na yeye hakuna kitu chochote tumekuwa.
Me and him, nothing happened to us.
Baadaye kikapu yake ndio imepotea.
And later,
Begi yake ndio imepotea.
his backpack was lost.
Baadaye wakati tumepona, jambo ambalo wengine la muhimu ambalo tumefanya,
And later when we got out of that car, the one thing that we did, everybody who were hurt,
wale ambapo waumizika, tumeenda kuangalia, tumeenda kwa hospital kwenda kuangalia.
we went to the hospital to see them.
Tumeenda kuangalia wale watu ambao wameumia.
We went to see everybody who we were with.
Hatukutoka kwa ajali sema tukimbie.
And we didn't come from there and run.
Ambulance imekuja kuwachukua wale watu inawabeba kwa hospital, hatujui.
Ambulance came to take them, take to the hospital that we didn't know.
Hatukuwa tunajua mahali. Lakini nyingine gari ambayo tumeona
But another car came to us.
imekuja kutubeba.
It came to us.
Tumewaambia sema tubebe kwa hospital twende kuangalia wenzetu ambapo wameumizika.
And we told them to take us to the hospital where they took our friends.
Hatukuwa tunajua watu wako gani, lakini tumeenda kuangalia sababu tulikuwa na Mungu wetu.
We didn't know these people, but we went to see them because we know our God who we served.
Kuna Mungu ambaye tunamtumikia, kuna Mungu ambapo tunamjua, kuna Mungu.
We know the God who we serve. There is a God who we know.
Neno la Mungu linasema ya kwamba upende jirani yako kama ambavyo unavyojipenda.
There is a God. This word of God says, love your neighbor the same way you love yourself.
Upende jirani yako kama unavyojipenda.
Love your neighbor the same way you love God.
Unapomtumikia Mungu, ujue kama unatumikia rafiki yako.
If you work for God, know that you're working for your friend.
Unapoona rafiki yako, uone ni ndugu yako.
If you see your friend, see them as a family members.
Kwa kila jambo lolote ambalo unafanya, ujue tunamtumikia Mungu.
In everything you do, remember we work for God.
Neno la Mungu linasema kwamba usiogope.
The word of God said, do not be afraid.
Kwa wale wote ambao wamepitia kwa shida tofauti, ujue ya kwamba kuna Mungu.
Everybody who have been through a lot, remember that there is God.
Kuna Mungu mwenye kwa juu ya wengine wote.
There is a God who is above everybody.
Kuna Mungu ambaye yuko juu ya kila jambo lolote.
There is a God who is above everything.
Wakati Shadraka na Meshaki wamekuwa ndani ya moto,
When Shadrach and Meshach, they were in the lake of fire,
mfalme ameenda kuangalia ile ndani ya ile shimo.
and the king went to see.
Wakati amefika ndani,
When he went to see the fire area, he said, we put in 3 people in there.
amesema ya kwamba tumetupa watu watatu. Si watu watatu ambao tumetupa ndani ya moto.
Didn't we put 3 people in there?
Lakini kuna mwingine naona watu kama watu wanne.
But there is another one that is 4.
Kuna mwingine mtu ambaye yuko huko ndani.
There is another one that is 4 in there.
Ninaona mwingine mtu.
I seen another person.
Kuna mwingine ambapo naona.
There is another one.
Sasa ndugu yangu, leo unahitaji mwingine mtu mmoja.
And my friend today, you need another person.
Yo, unahitaji mwingine mtu mmoja ndani yako.
You need another person in your life.
Kwa maisha yako unahitaji mwingine mtu.
In your life, you need another person.
Kwa familia yako unahitaji mwingine mtu.
In your family, you need another person.
Kwa business yako unahitaji mwingine mtu.
In your businesses, you need another person.
Mahali popote kunahitaji mwingine mtu.
In everything you do and everywhere you go, you need another person.
Kwa kazi ambayo unafanya unahitaji mwingine mtu.
Amen.
Kunahitaji mwingine mtu mmoja.
You need another one.
Huo ni Yesu Kristo mkombozi wako.
And this one is Jesus Christ, our Savior.
Huyo ndio unahitaji kwa maisha yako.
This one is who you need to be in your life.
Huyo ndio unahitaji kwa kazi yako.
This one is who you need in your work.
Huyo ndio unahitaji kwa business yako.
This one is who you need in everything.
Hauhitaji watu wengi zaidi.
You don't need another people.
Unahitaji mtu mmoja kwa maisha yako.
You just need this one.
Huyo ndio kwa kuongoza.
This one who is going to serve you.
Huyo ndio mwenye atakuongoza.
This one who is going to lead you in everything you do.
Kwa kila jambo lolote ambalo unafanya, ni lazima kuwe na mwingine mtu ndani yako.
You need this one person.
Tutembee na mtu mmoja ndani yetu.
Let's walk with this one person in our lives.
Mahali popote unahitaji mwingine mtu kutembea pamoja naye.
In everywhere you go, go with this one person.
Kwa kazi ambayo tunafanya tunahitaji mtu mmoja.
In every work, we need this person.
Kwa maisha yetu tunahitaji mtu.
In our life, we need this person.
Hata tukiwa kwa ajali
Even in our accidents, we need this person.
tunahitaji mwingine mtu. Hapo kama unafika mahali popote wanakunyanyasa,
And everywhere you go and they treat you bad, you need that person.
unahitaji mtu mmoja. Huyo ni Yesu Kristo ambaye mkombozi.
And this one is Jesus Christ, our Savior.
Unapomuona kwa maisha yako,
And when he comes into your life, when you receive him in your life, when you receive him in your family,
unapompokea kwa maisha yako, unapompokea kwa familia yako, kuna mabadiliko yanakuwa nyumbani kwako.
there's going to be a difference.
Kwa familia yako kuna mabadiliko ambayo yanakuwa.
In your family, there's going to be difference.
Kwa kazi kuna mabadiliko ambayo yanafanyika.
You're going to see difference in your work.
Nyumbani kuna mabadiliko ambayo yanakuwa.
You're going to see difference in your house.
Tafadhali tusimame tuombe.
I'm going to ask you.